Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Kabisa tena ni mpango, yani hata nikasema yani ni mpango wa Mungu, hapana, kwa sababu magonjwa si ni viumbe hai, unajua. Lakini hili silo. Nimekuwa nikisoma sana ni kweli ugonjwa upo, ni ugonjwa unaohusisha mfumo wa upumuaji hapa katikati. Wanasema mfumo wa upumuaji una eneo la juu na eneo la chini, na sitaki kuzungumza, mimi sio mtaalamu wa afya, naeleza tu taarifa ile ndogo naifahamu. Ni kama mafua hivi, lakini sasa yenyewe ilivyokuja ina vitu vingi. Nikisoma soma vitu vingi na tafiti, ni kama yako mazungumzo yanaelezwa. Yawezekana tumefanywa mchezo kwamba siku hizi kuna virusi vinatengenezwa maabara na kweli vinatuletea ugonjwa. Kwa hiyo iko haja ya msingi ya kujikinga, na virusi vinavyotengenezwa huwa vina lengo hii moja, wale wale wanaoitwa mashirika makubwa ya kimataifa, multinational corporations, hawa na watu wenye nguvu nyuma yao hutengeneza matatizo, alafu wanakutengenezeni suluhisho ambalo lazima mlinunue. Kwa hiyo wanatengeneza tatizo makusudi, halafu wanatengeneza suluhisho ili muende mkanunue. Na suluhisho huwa sio bure, sio bure. Na hapa ndipo mimi hoja yangu inapokuja na ninapohuzunika sana kuhusu namna ambavyo utu wa binadamu unafanywa mchezo ulimwenguni. Nataka nitoe sura ya kidunia kabisa, sura ya kidunia. Utu wa binadamu unafanyiwa mchezo, na tusiposimama imara, hawa watu wabaya wenye nguvu kubwa sana ya kibeberu watatuvuruga, watatuvuruga. Mimi ukiniuliza siamini. Tafiti zinasema kirusi ili kijibadilishe inachukuaga muda mrefu sana, lakini ndani ya mwaka mmoja, mwaka jana mpaka mwaka huu, kishakuja mara 4 na kabila tofauti tofauti, variants wanaita. Sasa haiwezi kirusi kaja wa kwanza, mara pupupup kaja wa pili, mara pupupup kaja wa tatu, mara pupupup kaja wa nne. Wewe, ina maana kirusi huyu ana akili timamu, ana mikakati, ana watu wamekaa nao, ana wataalamu wa sayansi, ana sijui watafiti, ana mipango, ni taasisi. It's impossible. It's impossible. I am sorry to say this, but it's impossible. Rai yangu mimi kwa Watanzania, ukinzani upo kwa sababu kuna maswali mengi sana kuliko majibu ambayo yanatolewa. Maswali mengi sana kuliko majibu ambayo yanatolewa. Narudia tena, kwenye jambo hili la ugonjwa mbaya unaoletwa kwa mchezo. Narudia tena, ugonjwa huu mbaya unaoletwa kwa mchezo wa makampuni makubwa, wamesema pharmaceutical industries, wameleta ugonjwa ili watuletee huduma upande wa pili tulipie, kwa sababu wanajua siku hizi kupigana kwenda kutafuta mafuta inaanza kupitwa na wakati. Vita vya kwenda kupigania mafuta ya Uarabuni sina wapi inapitwa na wakati. Siku hizi wanaondoka kwenye mafuta wanakwenda kwenye mabetri, na nimewaambieni mabetri, rasilimali ya kutengeneza mabetri iko hapo Kagera, Tanzania, ndiko wanakokwenda. Lakini nimewaambia mapinduzi ya 4 ya viwanda ni biolojia, ni digitali na the physical. Kwa hiyo hii biolojia ndio unaona tunakwenda saa hizi. Wanataka kila mtu ujue, ukifanikiwa kuwafanya wananchi duniani kote wagonjwa, wewe fikiria ukiwauzia dawa itakuwa shilingi ngapi? Hapa Tanzania unajua, nitakupa mfano sababu ya kupinga, na hawa hawajawahi kuwa wakweli. Wamekuwa wakweli kwa baadhi ya mambo, mengine sio wakweli. Nitakupa mfano mmoja. Jana nimesoma hivi juzi kwamba, na sitazungumzia chanjo ya hapa Tanzania. Tanzania hapa kuna chanjo moja inaitwa Johnson and Johnson. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye amesema chanjo hii ni hiari. Wa kuchanja akachanjwe, asiyetaka kuchanjwa asichanjwe. Rai yangu, tusifukuzane fukuzane, kulazimishana lazimishana kitu ambacho Mheshimiwa Rais hajasema. Tutagombana na baadhi ya watu.
Mtu ana hiari ya kuchanja, mtu ana hiari ya kutochanja. Wanaochanja wasiwanyanyase ambao wamekataa kuchanja, na waliokataa kuchanja wala wasioone waliochanja wamekosea. Ni hiari yako, hiari yako kabisa, ni haki yako. Lakini
Kumbuka serikali ilisema italeta chanjo zaidi baada ya hizi chanjo milioni 1 kuisha, na ilisema lengo lake ni kufikisha angalau 60% ya Watanzania iwe imechanjwa. Sasa 60% ya Watanzania ni kama milioni 30 na kitu hivi. Sasa Polepole anaona kama hayo ni matumizi mabaya ya fedha za umma, maanake chanjo zenyewe zinauzwa bei ghali. Hebu msikilize.
maswali kule Ulaya wanasema, kwa mfano sasa hivi chanjo moja ya Pfizer na AstraZeneca ni euro 21. Euro 21. Chanjo hiyo moja ukipewa dozi moja ni sawasawa na shilingi zaidi ya 57,000 za Kitanzania. 57,000 za Kitanzania. Hivi nikikwambia hapa saizi tuchanje watu milioni 15 ni jambo jema, na chanjo hizi ni nzuri. Hoja yangu mimi huwa hii chanjo ukichanja itanilinda kwa muda gani? Ndio swali langu la msingi. Polio, ndui, pepo punda, sijui nani, wote sijui kama nimewakosea wote hao. Ulikuwa ukichanja inadumu mwilini mwako mpaka siku unakwenda mbinguni au motoni, umechagua mwenyewe. Ile ambayo ilikuwa ina muda mfupi ni manjano. Zamani manjano ilikuwa miaka 10. Sasa hivi manjano ni kudumu, na mimi nimechoma manjano, ni kudumu maisha. Iko chanjo ya homa ya ini, ukichoma nayo ni kudumu maisha. Swali langu, chanjo hii ya huu ugonjwa, ili tuingize pesa ya umma, tukichanja itatulinda ndani ya muda gani? Ukijibiwa hilo swali ndio unajua kwa nikichoma hapa maisha mkataba. Sasa mimi sina majibu, ila wewe uliza, hii nikichoma itanilinda muda gani? Nimetafuta mtandaoni, hawasemi kweli, wanaficha. Wanaficha, hawasemi kweli, and it is not fair wakifanya kitu kama hicho. Waseme tu muda gani? Muda gani tu? Muda gani? Achilia jambo la fedha, milioni 57. Hivi milioni 57 nchi gani ya Afrika inaweza ikatumia 57,000 mara watu milioni 20 kama Tanzania? Tuseme tunachanja tu watu milioni 20. Milioni 20 ni kupigia hapa hesabu kalkuleta, milioni 20. Ngoja kidogo natafuta, ngoja. Milioni 20, ngoja nibidi nalazimika kukata simu hii ili kuweza kupata kukokotoa. Milioni 20, watu milioni 20, tuna milioni 60, tuchukue tu milioni 20. Milioni 20 mara, tena sio milioni 20. Ngoja kidogo, milioni 20, milioni 17. Milioni 17 mara tuseme wametuuzia kwa discount. Wametuuzia kwa discount. Watu milioni 17, twende tukasema wanataka kuchanja kwa shilingi 25,000. 25,000. 25,000. Ni bilioni 425. Sasa bilioni 425, swali langu la msingi, bilioni 425. Bilioni 425. Swali langu la msingi litakuwa inanikinga ndani ya muda gani? Miaka 10 angalau. 20 inaeleweka. Mpaka maisha naenda zangu mbinguni sawa. Lakini ukisoma hilo swali limekuwa kizungumkuti, na ndio maana mahali pengi nimefafanua kwa urefu jambo hili, kuna ukinzani kwa sababu kuna maswali mengi ya msingi na hakuna majibu kabisa. Kuna majibu mepesi mepesi hivi. Kwa maana hiyo munisamehe kwa kutoa ufafanuzi, lakini kwa maana hiyo kwenye line.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.